Mimi naitwa Juma Said Super, mkazi wa Mwinyi. Napatikana sana maeneo ya Bandaumiza hili la Big Brother, ndo maeneo yetu haya.
Big Brother imekuwa ni bandaumiza maarufu. Hebu niambie, ni nakufahamu kama shabiki wa Simba lakini pia kama mdau wa soka unapenda soka.
Ndio.
Umeweza kuwatazama watani zako Young Africans katika mchezo wa leo, vipi shughuli aliyoifanya leo kwako wewe, unaizungumziaje kiujumla?
Binafsi yangu mimi nikitizama mpira, nikiangalia Yanga walivyocheza, wamecheza vizuri, wamepata ushindi mzuri, wangeweza kupata magoli mengi zaidi kama wangetulia. Kuna kitu ambacho mimi nimejifunza, vilabu vyetu vijifunze kuwekeza katika benchi la ufundi sasa hivi.
Kivipi
Yaani namaanisha kwamba kweli tumeshazoea sasa hivi wachezaji wazuri tunawajua na tunawaleta wachezaji wazuri kutoka magharibi, kama unavyoona kina Pacome, wachezaji bora wenye uwezo mkubwa, wana uwezo wa mpira, kila mtu anaona wao ni wachezaji, kina Aziz Ki, wachezaji wazuri.
pia kwenye academy nini?
Lakini kuna kitu ambacho nafikiri vilabu vyetu vinatakiwa vipige hatua, hasa katika benchi la ufundi, walimu wenye CV na uwezo wa kuweza kutafuta plani sahihi za kucheza na timu ngumu, hasa katika mashindano kama haya ambayo ni magumu, mashindano ambayo kila mtu anayatazama. Kuna mambo mengi, kuna pesa, kuna kukuza brandi zetu, kuna wachezaji kuonekana. Kwa hiyo tunapaswa kupata walimu watakao kuja kuwasaidia wachezaji hao tunaowasajili, kuwapa mbinu sahihi za kuweza kupambana ili tuweze kufika mbali zaidi.
Naam, kitu hicho umekifikiria mara baada ya kuona nini na kuweza kufikiria kwamba kuna haja ya kutafuta walimu wenye uwezo mkubwa na mbinu?
Nimejaribu kuwatazama Yanga jinsi walivyo na timu yao. Unajua Yanga wana timu bora sana. Mimi binafsi yangu kwa mtazamo tunawaangalia Yanga wanaweza kuwa na timu bora sasa hivi Afrika Mashariki. Yaani wao wanaweza kuwa na timu bora Afrika Mashariki kuliko hata Simba na timu zingine.
Kuliko hata Simba.
Sio Simba. Yaani nazungumzia Afrika Mashariki, Yanga wana timu bora sasa hivi.
Simba, timu zote za Afrika Mashariki.
Timu zote unazozijua wewe za Afrika Mashariki. Naweza nikaenda mbali nikasema hata Afrika Mashariki na ya Kati. Sasa hivi Yanga wana timu bora. Kuna matatizo ambayo nawaona nao, nimeiangalia game hii ya leo, nimejaribu kumtazama mwalimu wao. Nafikiri pia vile vile bado hana approach sahihi ya kuzicheza hizi game.
Kivipi?
Anapungukiwa. Nikimwangalia namuona kabisa ni mwalimu ambaye kila nikitazama naona Yanga alikuwa na nafasi ya kwenda robo finali na ninaiona nafasi bado ipo, lakini kama hatotulia na kutafuta mbinu sahihi za kuweza kukabiliana na wapinzani alionao, unajua Yanga yuko katika kundi gumu. Ukiliangalia kundi la Yanga lilivyo ni gumu. Kuna Belouizdad, kuna Ahli, kuna hawa Medeama, kuna wao. Ukitizama katika hali ya kawaida hawa Medeama nikiwatizama kimbinu na hata kiuchezaji wanaonekana wao ndo timu ya mwisho katika hili kundi. Lakini nikiwatizama Belouizdad hawana huo ubora wa kusema kwamba walikuwa na nafasi ya kuwafanya Yanga wasichukue nafasi ya kwenda robo finali. Kitu pekee ambacho nakiona kinaweza kikasababisha Yanga asipate nafasi labda game approach tu, kujua kwamba mechi hii tuicheze vipi. Si tuna ubora lakini tunatakiwa tuingie vipi ili kutafuta pointi 3 au kutafuta pointi 1. Unajua
Elezea mfano ambao kidogo ambao kwa labda pengine machaguzi ya kikosi yanakupa mashaka ya kuona kwamba mwalimu
sina mashaka sana na machaguzi ya kikosi, lakini nina mashaka na game approach. Nikisema game approach ni namna unavyoingia katika mchezo husika na ucheze vipi. Katika hii michuano ni lazima ujue kumheshimu mpinzani, ujue niko katika kiwanja cha ugenini, natakiwa nianze kwa tempo ya chini, sitakiwi kuanza kwa tempo ya juu kama mimi mwenyeji. Ukiangalia game ya Yanga ya kwanza kapoteza kizembe sana, mimi naweza nikasema hakuwa na sababu ya kupoteza kwa goli 3. Hata kama unafungwa, ukifungwa goli 3 yule ni mpinzani wako, mkifungana pointi sidhani kama unaweza kuja kupoteza kwa goli zaidi ya 3 Dar es Salaam. Unaweza ukamfunga afu ukamfunga 2-1 au 1-0. Mkifungana naye pointi manake anakwenda kukutoa yule. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo kuna uzembe umefanyika katika mechi ya kwanza ya Yanga kwenda kufungwa 3. Yanga so hawana timu ya kufungwa 3 kule nani na Belouizdad. Game approach yao ilikuwa mbovu, huo ndio ukweli.
Kikosi wanacho lakini game yao
Wana timu nzuri, sio yani wana timu nzuri kabisa Yanga Afrika ukiwatizama. Ndio maana nimekuambia tunatakiwa sasa tujifunze kuwekeza katika mabenchi ya ufundi. Tusiishie kuwekeza katika wachezaji, tuwekeze kwenye mabenchi ya ufundi, nikimaanisha tupate walimu wenye ubora.
maana ukitafuta wachezaji wazuri wanahitaji.
Ili aje awafikishe katika malengo ambayo nyinyi mnayahitaji. Mnaweza mkawa mna timu bora lakini jahazi linaongozwa na nani? Unajua mwalimu ndo ana nafasi kubwa ya kuwafanya nyinyi mfanikiwe au msifanikiwe. Mwalimu ndo anaamua kwamba tunacheza vipi, hii game tucheze vipi. Mwalimu ndo anaweza. Nikutolee mfano mdogo sana. Umeona Simba? Simba sidhani kama wana timu nzuri sana kwa sasa hivi.
Kwa nini hauzani wakati una
Timu yao mimi sinaangalia, mimi ni Simba, naiangalia timu yangu naijua. Hawana ubora huo, bado wana sehemu nyingi wanatakiwa warekebishe, lakini wamepata mwalimu ambaye Nafikiri anaweza kuwa ni mwalimu bora sana kwao. Ameshajua mapungufu ya wachezaji aliyowakuta, aina ya wachezaji na nicheze nao vipi ili nipate matokeo. Mfano mzuri nataka nikutoe, umemwona yule wanamuita Onana. Si mchezaji mwenye ubora mkubwa sana, mimi nakubaliana sana na walimu walokuja. Ana mapungufu yake katika uchezaji. Lakini mwalimu aliyekuja ana IQ kubwa sana ya kusoma aina ya wachezaji. Kamtazama akaja akagundua ni mchezaji mzuri katika maeneo yepi, nimtumie vipi. Kampa matokeo jana. Sababu ukijaribu kuangalia Simba, ufanisi mkubwa umefanyika katika magoli yale mawili. Baada ya hapo wamefunga duka, wameshinda game. Sijui umeelewa vizuri. Unajaribu kuangalia ubora wa mwalimu. Kagundua kabisa hii timu yangu ina mapungufu, lakini mapungufu haya ni yepi na nifanye nini na niwatumie vipi wachezaji. Huo ndio ubora wa mwalimu. Anaweza akakuta timu ina wachezaji wa kawaida akaifanya kuwa bora kwa namna ambayo anakwenda kuingia mchezo. Ukimwangalia kocha wa Simba, tunaona takwimu zinatuonyesha kwamba yuko katika tatu bora ya makocha bora barani Afrika. Na ukimtizama jinsi ambavyo anaingia katika gemu, inakuonesha wazi kabisa kwamba huyu kweli ni kocha bora, kwa sababu namwangalia, mimi sikufichi, Simba bado anahitaji marekebisho makubwa sana kwa upande wa timu.
Kwa upande wa wachezaji?
Wanatakiwa watengeneze timu, lakini pamoja na matatizo yao na mapungufu walionayo, mwalimu alionaye ni mwalimu mmoja ana IQ kubwa. Alishajua kwamba hii timu matatizo yake ni yepi na niitumie vipi ili niweze kupata matokeo. Yuko kwenye kutafuta matokeo na anayapata kwa kutumia ualimu wake alionao. Ndio maana nimekuambia umemwona mtu kama Onana. Mimi binafsi yangu nilikuwa siamini kama mtu kama Onana anaweza akaanza kikosi cha kwanza. Na siku zote alikuwa akimwanzisha kwenye first 11, nilikuwa najiuliza kwamba kwa nini mwalimu anamwanzisha Onana? Kwa nini asimwanzishe Phiri? Kumbe yeye amemwangalia yule bwana, amegundua kwamba huyu ana ubora na ana mapungufu. Mimi nitautumia ubora wake huu, alafu mapungufu yake nitatafuta namna yafukiwe. Na kweli ndo mchezaji alompa matokeo jana kwenye mechi ya Wydad. Tena matokeo yale msiyadharau. Unajua Simba alipoteza 1-0 kule Marrakesh, kashinda 2-0. Ina maana kubwa sana. Simba anaweza kwenda kufungana pointi na Wydad, lakini akapata faida ya kushinda goli 2-0. Sijui umeelewa vizuri. Na ukitizama Simba ina muda mrefu na matatizo ya kufunga. Simba imekuwa ifungi. Yaani pamoja na matatizo mengi walionao, lakini pia timu imekuwa haitengenezi nafasi na ikafunga.
Naam, kwa hiyo ukitazama kwenye upande wa benchi la ufundi wa Yanga ni kitu gani unamisi mbali na game point?
Siwezi kusema nini wanamisi, kocha wao sio mbaya, ni kocha mzuri, lakini kama unavyojua walimu wametofautiana. Kuna walimu wanaweza kudili na marathon, na maanisha ligi ni marathon. Yaani unaweza ukaharibu leo, kesho ukashinda. Yaani unapata room ile ya kuharibu na kutengeneza. Michuano kama hii inahitaji walimu wajanja na wenye akili, wenye kujua namna gani atazicheza hizi game. Maana yake ni walimu wenye mbinu, na hata Ulaya tunaona wako walimu wazuri katika mbinu na wako walimu wazuri katika kufundisha mpira. So ukimtizama kocha wa Yanga sio kocha, sisemi kocha mbovu, ni kocha mzuri, lakini kama tunataka kufanikiwa kwenye michuano hii mikubwa ambayo inajumuisha timu kubwa na zenye wachezaji wakubwa na zenye walimu wenye ubora, tunapaswa kuwa na walimu waliofiti katika upande wa kutaka timu yake icheze pia vile vile kimbinu. Huwezi kucheza kwenye Champions League au kombe la shirikisho, tena bora shirikisho, lakini kwenye Champions League huwezi kucheza kama unaicheza ligi, huwezi kufika. Yanga nimewaona leo wamecheza vizuri, lakini wamepoteza nafasi nyingi sana, kiasi ambacho nikitizama kwa aina mpinzani
Ukiangalia aina ya mabao ambayo wameyapata, pengine walistahili kupata hayo au zaidi ya hayo.
walikuwa wanastahili kupata goli zaidi ya hizo kama wangekuwa na utulivu. Yaani ninachomaanisha kwamba Yanga ungekutana na mpinzani mwenye ubora mkubwa ambaye anaweza kujua nakosea nini kadi mchezo unavyoenda na akasawazisha makosa yake, huenda tungezungumzia Yanga leo angetoa sare uwanja wa Taifa. Sijui unanielewa vizuri, au tu angepoteza. Kakutana na mpinzani ambaye ukimwangalia amekuwa akifanya makosa after makosa. Yaani mechi nzima ukiangalia makosa ambayo wamefanya hawa wa Ghana leo, wamefanya makosa mengi sana bila kuyasawazisha. Kadi mechi inavyoenda yanazidi kuongezeka. Na ndio maana Yanga wakapata nafasi ya kuwaadhibu. Lakini wametumia muda mrefu sana kutoa hiyo adhabu. Ukikutana na timu inayojua kujilinda na kushambulia na namna ya kucheza katika michuano hii, unaweza usipate matokeo, sababu hawakupi room ya kukufanya wewe yani warudie makosa kama walivyofanya hawa. Belouizdad ni mpinzani mgumu, sio mzuri sana, lakini ni mpinzani mgumu kwa sababu anaonekana anajua jinsi ya kucheza hii michuano. Kama utacheza na Belouizdad Taifa katika namna hii walivyocheza Yanga leo, ukawa ukijua upate matokeo.
Na nikimwangalia Yanga Afrika anahitaji pointi 4 tu kwangu mimi ambazo zinaweza zikamsaidia. Ina maana amfunge Belouizdad Dar es Salaam, alafu akatafute hata sare na Ahly, anaweza kupita.